Najua uhakika. Hata asipotoa milioni 2 basi hata milioni 1 sikosi. Huyu? Huyu namwaminia wewe.
Najua upo kwenye kipindi kigumu sana na siwezi kukusaidia kutokana na hali yangu ya kipato, ila Ashibae, tambua kuwa nakupenda sana, ingawa penzi hili linaambatana na vikwazo chungu mzima. Ashibae, siwezi kukuacha, nasema katu siwezi kukuacha. Nitapambana kwenye penzi hili mpaka nione mwisho wake. Najua hakuna mizani ya mapenzi na wala hakuna mbunifu wa mizani hiyo, bado hajatokea duniani. Nakupenda sana Ashibae.
Nakupenda sana Ashibae.
Za asubuhi Mr.
Ah, Joel. Joel. Yeah, vipi naye salama? Jambo.
Niko salama.
Uko poa kabisa.
Ila najisikia nimechoka.
Ah, unajua nini? Hiyo inatokana na hangover. Hangover, alafu jana umedansi sana, alafu changanya na mambo mengine. Pole sana.
Asante. Mr. Joel.
Yeah.
Mimi nilikuwa nakukumbushia kuhusu ile issue ya mama.
Shwe mama.
Jana si nilikuelezea kuhusu mama yangu afu ukasema utanisaidia.
Ah, shakumbuka. Sile kuhusu 2 million. 2 million. Milioni 2 eh?
Ndiyo.
Ah, okay. Oh, salama sana ni magari eh?
Unamaanisha nini?
Namaanisha tu kwamba unapenda sana ni magari kuliko waosha magari.
Mbona sikuelewi unamaanisha nini?
Makawash. Sasa unapenda sana wenye magari. Lakini bahati nzuri eh? Unapenda mwosha magari. Kwa hiyo vizuri sana.
Mbona sikuelewi?
Utaelewa na utakumbuka kwamba nani mwenye gari na nani alikuwa mwosha magari. Eh? Ni makawash sio? Wenyewe wana kazi yao kuosha magari. Kwa hiyo mwosha magari sasa leo eh? Uko naye na ndio unampenda, sio mwenye gari.
Wewe kaka, sinakuuliza wewe.
Ah, wewe unakuaje bwana? Unauliza nini? Wewe hata salamu huna wala nini? Wewe unauliza uliza tu, unauliza mwenye magari, magari maana yake nini? Yaani wewe unauliza wenye magari tu. Gari nataka gari hiyo hapo hiyo. Endelea kuuliza.
Wewe kaka vipi? Watu wengine sio wakoje, umetumwa eh?
Ah, unatuletea urembo sio? Eh? Wewe sister du vipi wewe? Unatuletea urembo hapa. Sisi tuko kazini bwana. Endelea kuuliza jana gari. Sisi osha magari. Ah.
Vipi wewe kaka? Akutake nani wewe kwanza wewe eh?
Vipi vipi takana? Hapa kama endelea kuuliza tu. Napata majibu.
Ha! Hey, kumbe ndio wewe.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ndio yule kaka mwosha magari?
Yeah. Ndio mimi Mr. Joel. Hivyo.
Hata siamini, umebadilika. Umebadilika sana.
Yeah. Maisha sasa hivi yamebadilika of course kwa sababu mimi sasa hivi niko Arusha kule nadili na mawe. Na mimi sasa hivi naitwa mzungu wa mawe. Yale mambo ya kuosha magari si nini nini, nilikuwa naoshea watu Ambao ulikuwa unapenda, sasa hivi sifanyi tena. Sasa hivi mimi ndio naosha magari. Yeah.
Hey, hongera sana.
Yeah. Asante.
Kwa hiyo sasa vipi sasa kuhusu zile milioni 2 ambazo uliniahidi jana usiku?
Yeah. Milioni 2 ni pesa ndogo sana kwangu mimi Mr. Joel. Lakini siwezi kukupa hiyo pesa Salama. Kwa dharau ambayo unaonyesha wewe Salama. Kumbuka wakati ule naosha magari. Kwa kweli siwezi kukupa. Yaani sana sana tu. Tena huu kama ni msaada tu. Nitakacho kusaidia. Labda ni service tu ambayo ulifanya hapa jana na nini basi. Lakini zaidi ya hapo no.
Hivi wewe kaka wewe, hivi unanijua vizuri mimi au unanisikia? Eh? Sikiliza nikwambie. Ahadi ni deni. Uliniahidi mwenyewe. Naomba tu hizo hela. Usinifanye nikujazie watu humu ndani, hiki chumba hiki kidogo lakini watajaa watu sasa hivi.